Mfuatiliaji wetu wa TWN TV, kama kawaida ni mishemishe za mtaa, kawa yetu ya asubuhi. Na muda huu tuko kwenye mtaa mmoja unaitwa Kayuni. Tupo na mfanyabiashara dada mzuri hapa. Dada unaitwa nani? Tunatamani watu wakujue kwanza.
John.
Aha, kama alivyojitambulisha hapo, unamuona yupo kwenye eneo ambalo limependeza sana, limeshaini kwa vijana.
Mhm.
Dada, tuna mada ndogo tu ya kuzungumza na wewe kulingana na ugonjwa wa uviko, yani COVID-19. Imekuwa na awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu. Nadhani kuna namna fulani imeathiri, inavyosemekana imeathiri uchumi wa watu, biashara ya watu imeathirika. Sasa sijajua kuna athari yoyote ambayo umeipokea kwenye biashara yetu hii hapa kulingana na ugonjwa huo.
Ndiyo, imechangia biashara kupanda na bidhaa za nguo kupanda. Huwezi kusafiri kwenda kufuata mizigo yako, mizigo inabidi ukufuate. Kwa hiyo changamoto ya mizigo kukufuata, gharama inakuwa ni mara mbili tofauti na wewe ukienda kuifuata mizigo yako mwenyewe.
Okay, asante. Mbali na hiyo, kuhusu ujio wa wateja, yani namna ya wateja, ile flow wanavyoingia na kutoka, sijajua imeathiri pia wateja hawaje hawafiki au
Wateja wengi wanataka delivery na delivery ukiwaambia kuhusu swala la kulipia anakuwa mgumu. Kufika dukani hataki kwa sababu ya ugonjwa, na ukimwambia kuhusu swala la kulipia delivery anakuwa kidogo mkali hivyo. Kwa hivyo unapambana nao tu, unabidi uwaeleweshe.
Sasa kulingana na mfumo huo kwamba inaonekana umewashinda, kuna hatua yoyote ambayo labda inatumika kusolve tatizo hilo, yani changamoto hiyo kuweza kuiondoa ili kuwafikia na wao kuwa tayari juu ya mfumo huo wa kuuza vitu online?
Kuna changamoto kama hiyo, kujikinga, eneo lako la biashara, kuweka vizingatio kama maji, sanitizer, na pia kwa wateja wa delivery inabidi tu mtu waeleweshe kwa sababu nguo zinavyopanda ina maana hata ile hela ya delivery kidogo mtu inabidi uipandishe kulingana na wewe unavyouziwa kule bandarini.
Okay, asante. Sasa kulingana na biashara zilipo au zilivyo, unakuta kuna wateja wale ambao wapo zaidi kimtandao, wanaenda na utandawazi, kuna wengine ambao kidogo wako nyuma, hawaendani na utandawazi, na unavyoona huu mfumo wa delivery lazima tuendane na watu ambao wanaenda kimtandao zaidi. Je, inakuwaje kuwaweka sawa? Ina maana wale ambao wana pesa lakini hawaendi, hawaendani na utandawazi, ina maana kwa mambo online hawako sawa, na wale ambao wapo tayari, na usawa unaingiaje? Ina maana uingiaji wa wateja wa aina yote kuweza kuwapata. Ina maana kama ulivyosema ni changamoto. Sasa kuna wale ambao kabisa hawajui, yani mambo ya mtandao hawaelewi. Umeshaona eh? Yani ni kitu unafanya fanyaje kuwafikishia bidhaa na kuhakikisha biashara zetu zinaenda sawa?
Hapo labda sasa ndo mteja labda uwe mnafahamiana naye. Kwa hiyo ukiwa unafahamiana naye, mfano labda ni mteja wangu wa muda mrefu na hajui kuhusu swala la mitandao, ina maana kama ni mteja wangu wa muda mrefu nitajua anapenda nini, anapenda kuvaa nguo gani, kama ni jeans nitajua ni mpenzi wa jeans. Kwa hiyo nikileta jeans mpya nitamtengea jeans zile ambazo ni nzuri naona kwa kulingana na size anaovaa, then nitampelekea delivery, nitampelekea kama mbili tatu, yeye atafanya chaguo, zinazobaki anarudisha.
Okay. Sawa. Kwa kitu tunachokizungumza mara nyingi inakuwa kwenye mabunio, yani kulingana na wakati ulivyo, unakuta kwamba tutafanya, yani unakuta mtu anaongea ni malengo ya kufanya mbeleni. Sasa sijajua huo mfumo umeshaanza moja kwa moja kulingana na biashara yako hii hapa, yani kuna watu ambao wameshaanza kuwauzia online au bado bado wanakuja kulingana, kwa sababu sio kwamba umeathiri kama nchi za nje ulivyo, sawa? Ina maana mfumo huo umeshaanza au bado bado ni mabunio kwamba endapo ukizidi ugonjwa mtafikia kufanya jambo kama hilo.
Tunafanya, wateja wetu wengi ni wa online, kwa hiyo tunafanya. Kwa hiyo kuhusu swala la corona haitatuathiri kwa sababu wateja wengi tunaowapata ni kupitia Instagram, mitandao ya kijamii.
Okay, asante. Sasa nadhani hapo kwa mawazo yako mwenyewe unawaambia nini wateja kuhusu biashara yako, lakini pia kuhusu haya mabadiliko yanayosababishwa na athari za ugonjwa huu, unawaambia nini wateja wako?
Wawe waelewa, wakubaliane na hali halisi, maana kila mtu ugonjwa umemwathiri kwa namna yake. Kwa hiyo vile inavyotokea kuna mabadiliko ya bei, waelewe kulingana na hali halisi ilivyo.
Wale wateja wanaotumia viswaswadu wasioingia kwenye mitandao ya kijamii, mnafanyaje ili waweze kupata taarifa za bidhaa zenu?
Wateja wa namna hiyo ndo kama ninavyosema, mpaka tuwe na mawasiliano. Ina maana kama nimeleta mzigo mpya, nitampa taarifa kwamba fulani nimeleta mzigo mpya, mzigo fulani fulani. Ina maana kama ni mteja wangu wa siku zote, Nitaweza kumkadiria mimi mwenyewe anavaa nini juu saizi gani, chini saizi gani, kiatu saizi gani.
Na akiwa ni mteja mpya tofauti na yule mteja wako wa siku zote,
Mteja mpya hapo ndio itakuwa changamoto, itambidi aje dukani apajue kwanza, aijue kwanza ofisi, tujuane.
unafanyaje ili aweze kuijua ofisi yako ilipo na kujua bidhaa iliyoko ndani?
Hapo sasa ndo inabidi kuelekezana. Inabidi kuelekezana. Ina maana kama duka litakuwa wazi kwa mteja ambaye ana shida ya kupendeza na anataka kupata nguo yenye quality, inabidi atembee atafute duka linalomfaa. Ikitokea kama ndo hivyo, katembea kakutana na duka, nitamkaribisha kwa mara ya kwanza, nitampa mawasiliano, then tutaendelea na huduma, tutaendelea na uteja.
Okay, asante. Basi tuwape mwanga kwa wale ambao hawajapata kufahamu biashara iko wapi hapa, unafanya biashara aina gani na unaweza kukupataje, na kulingana na changamoto hii hapa sasa tunaomba uwape mawasiliano yako, unapatikana wapi na bidhaa gani upo nazo.
Biashara iko Mbezi Juu, kituo kinaitwa Kayuni. Jina la duka ni PM Fashion. Nauza nguo za kike na za kiume, bila kusahau saa, perfume, viatu vya kike, handbag. Jina naitwa Joan, namba ya simu 0652 785 785.
Okay, asante mfuatiliaji wetu wa TWN TV, kwa jina naitwa Deriki. Namshukuru sana director wangu Dennis Kamugisha Robarura nyuma ya kamera. Usahau kusubscribe kwenye channel yetu pendwa bila kutia comment. Ikitokea alama ya kengele, hebu click hapo ili tunapotoa taarifa zetu wa kwanza kupata notification.